Uwe kivumbi tifu. Uwe kivumbi tifu.
Basi mimi naona ungempa huo mzigo.
Ah.
Eh.
Vipi? Ah, shida yote?
Ah, huyo na matatizo.
Ah.
Hana tatizo lolote sio bangu bwana.
Ah.
Yaani ondoa hofu.
Eti.
Ukweli mtaa mzima mimi wananijua.
Ah, maana bwana.
Na shughuli zangu kubwa hizi.
Au sio?
Mimi ni mwaminifu sana.
Aha. Ah, maana bwana mambo ya kama haya bwana, najua watu kidogo, tunajua tena blaza.
Wewe si umeniamini mimi?
Ndio.
Eh, basi kama unaniamini mimi, basi na mimi namwamini pia huyo bwana.
Ehe. Nashukuru.
Kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Ndugu yangu hivyo mzigo kama huu hapo ndugu yangu. Haya hapa mazito hapa amefunga tu hapo tunaona nini? Nasema nataka nimpeleke huko ndugu yangu. Sasa kaona.
Mwantumu, nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipokea.
Bema. Nashukuru kwa hilo. Karibu dada, hapa ndo nyumbani.
Asante. Asante.
Karibu sana dada, karibu sana.
Asante.
Lakini unakumbuka maneno nilikwambia kipindi kile kwamba mali usiziuze, mashamba usiyauze, ukayauza yote, mali zote ukaziteketeza. Je, leo utakaribia wapi?
Hapana. Ile mzigo sio mzigo upo ndani mwanangu kutosha tu blaza.
Tutawakamata. Kwa sababu kuna mama wauza mihogo, kuna wakaanga samaki, tutawashika.
Au sio? Umeona eh? Ehe.
Kweli ndugu yangu, kwa sababu yameshatokea. Lakini mimi kule mjini tulikuwa tunajua sisi ndo makazi yetu, miaka nenda miaka rudi, na kila mmoja ana moyo wake.
Ndiyo. Sawa.
Kumbe mbele yetu kuna matatizo kama haya yaliyojitokeza kwenye familia, kila mmoja ana moyo wake. Mimi sikupenda tuuze, umeona, lakini wenzangu wakashikilia mpaka tumeuza. Alafu nilikuwa najua kule mjini mimi ndo nimefika, tutaishi milele, lakini wapi. Nashukuru lakini kwa moyo wako kunipokea tena mdogo wangu.
Haya, nashukuru kwa kurudi salama, huna matatizo yoyote. Karibu sana.
Uwe kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu. Uwe kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi tifu. Uwe kivumbi tifu. Kwenye kivumbi tifu.
Wifi yangu tangu uje. Kila ninachokwambia nikupe wifi yangu hutaki, nikupe nini labda angalau hata unywe hutaki. Twende basi hata huko sitting room wifi yangu pia hutaki. Haya, wataka nini tena mwenzangu, mbona waniangaza?
Sikuangazi wifi yangu, sikuangazi kabisa. Kilichonileta hapa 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 kinazungumzika na pia tukielewana vizuri tu.
Ah, basi sawa. Ah, tuzungumze wifi yangu.
Ehe, mi kuna nilichosikia kwamba wewe baada ya ubani kushatiliwa ubani na ule bwana hutaki kitu kingine chochote. Hizi habari ni za kweli?
Ndiyo wifi, sitaki eh.
Kwa nini?
Sasa wifi, sisi tuna uchanga gani? Hmm? Tushakuwa watu wazima hapa tulipo tena, mambo ya sherehe wapi kwa wapi? Yote ya nini hayo?
Mambo we amewadia we lokuwa mkiasikia, uongo umejitenga we umebakia kugumia. Kwanza nikwambia hakuna roho kongwe, roho kongwe haipo. Nisikilize vizuri wifi yangu.
Yaani kaka, yule msichana alivyokuja kuniambia uko hai, unajua nilikuwa na furaha kiasi gani?
Ah, kiukweli. Na ni muda mrefu sana. Na lazima iwe hivi kwa sababu hata mimi nachokwambia Nilikuwa nakufikiria sana mdogo wangu. Nilikuwa nawaza sana ni kwamba da ndugu yangu huko nyuma inakuwaje. Kwa mizani tumekutana hivi, nasema ashukuriwe Mungu. Aha. Hapo kidogo kuna jambo umenikumbusha. Hivi vipi yule msichana Zawadi unamkumbuka?
Namkumbuka ndio, ila hajawahi kuja tena.
Na wasiwasi naye sana yule msichana. Kwa sababu mazingira ambayo tumekutana naye, unajua yule mimi nimefahamiana naye kule ufukweni. Baada ya siku mbili tatu ndio inanikuta mitihani ile. Sasa nikawa najiuliza, ina maana yule alikuwa ni kiumbe wa kawaida ama ni jini? Kwa sababu vitu ambavyo vimetokea nimeshindwa hata kuelewa yani. Jinsi chombo kilivyokuwa kinapoteza mwelekeo mpaka mimi nilishangaa, ni kitu cha ajabu sana. Basi hata kilichokuja kutokea pale sikumbuki. Mimi nakuja kustuka, mimi nishahifadhiwa, nipo katika nyumba ya mtu. Hiko ndo nachokumbuka. Sijui chochote kilichoendelea hapo.
Mimi natunza watu kila siku. Nikialikwa mimi mama laki laki, 50 50, doti ya kanga doti ya kanga. Kwa hiyo leo jambo limefika kwangu. Limefika kwangu mimi mwenyewe na kakaangu ataka kuingiza kitu kipya. Halafu unaambia kwamba hichi jambo liende taratibu, liende pole pole, liende kimya kimya. Mbona unataka kunifuja ifi yangu? Hapa hapana cha pole pole. Hapa ni mambo juu ya mambo. Vanga litatoka da, litakuja litaunguruma hapa. Dufu litakuja litaunguruma hapa. Umenielewa?
Bifi yangu mimi kama mimi kwa kweli sipendelei hivyo vitu. Lakini sasa nashindwa sasa kukuingilia katika maamuzi yako. Kama mwenyewe umeamua hivyo haya.
Hamna neno. Usijali ifi yangu. Kakaangu anataka kuoa, hawezi kuoa kibubusa, kimya kimya, yani kimya kimya. Kwani kuna nini pale? Lazima ajue. Ili na mimi lipo vyangu ninavyovitoa. Upo? Tuko pamoja.
Mimi kwa kweli siko razi. Ila ndo siwezi kupinga maamuzi yako. Kwa hiyo mwenyewe umeamua, haya wifi yangu kufanya nini sasa?
Kama yeye alizikanga, sie ziko chini ya gari. Tuko imara, tuko gado.
Hata mimi pia nilikuwa siamini. Kaja tu ghafla kaniambia kakako yupo hai. Yaani nilikuwa na mshangao, nilistuka kweli.
Mimi nahisi kama yule sio kiumbe wa kawaida yule.
Yanasikitisha kweli kaka. Ila mimi siamini kama yule jini. Mbona yule anaonekana binadamu tu wa kawaida pale, mwema anakuja. Tunapiga stori, anaondoka.
Haya, vipi kuhusu Mwachalika?
Umwachalika yeye ndo mbaya wa kwanza.
Kwa nini? Kivipi tena?
Ile siku uliondoka yeye bichi peke yako, akakwambia anaumwa, alikuwa hata aumwi.
We.
Alifanya tu kisingizio ili mradi wewe uende bichi, afu aniite mimi niende kwake akanitongoze.
Eh? Sasa hapo kidogo naanza kupata maana. Inaonekana kabisa ina maana hata hili tukio ambalo limenitokea mimi, Mwachalika yeye anahusika. Kwa hiyo ina maana amekutongoza wewe. Huyu mimi ananitafuta. Mazingira ambayo tumeishi pale, kama familia, upande wetu na upande wao. Leo Mwachalika anafikia hatua ya kukutongoza wewe dadangu. Huyu ananitafuta na ana bahati, ningekuwa nimerudi ningemuonyesha cha mtema kuni.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini wanipinge da na mipango ya ndoa? Jambo la hili sasa kwa nini walipindishe da?
Na ukimaliza hii bwana nakupiga ngumi.
Tena lete, mbona wamaliza
Ndio nakwambia. Uchuni.
Ya jana he ho ho. Ya jana he ho. Ah, kama kawaida.
Baridi.
Yaani hapa tunakunywa. Njoo, njoo huku.
Njoo Bi Amina.
Mama Amina. Na. Njoo, njoo. Sikia nikwambie. Hawa wanangu. Mimi hawa wanangu sana. Umeona mwanangu Pengo? Huyu mwanangu Mwarabu? Miaka 100.
Sasa
Wape pombe wape.
Uwe kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi uwe kivumbi kwenye kivumbi
Pesa yako imeshakwisha.
Imeisha. Unasemaje?
Pesa yako ya kuni imeshakwisha.
Sio kweli. Sio kweli. Pesa bado ipo ya kutosha tu.
Tatizo lako wewe, ukishakopeshwa, ukinywa, ukishalewa, unapoteza kumbukumbu ya kulipa. Kwa hiyo sikukopeshi tena.
Nini? Mimi najitambua, mimi sijalewa na akili zangu timamu.
Pesa imeshakwisha.
Sio
kweli, ana kichwa changamia.
Ainuki. Sasa Sikiliza mzee wa kazi.
Asau.
Kumbe kaleta damaina. Tumekunywa hapa. Kiuzuri tu ni hivi.
Usiharibu mtandao.
Uangalie kwenye mazingira yanavyokwenda.
Ndio Pengo.
Na kwenye maisha ni hivi duara.
Mwanangu Pengo. Mwanangu Pengo.
Nakwambia miduara.
Duara kwenye akili zetu tusimame msimamo
Na wewe siku za mpumbavu mshenzi wewe.
Mmoja.
Ndio nakwambia.
We umemwona Damina?
Nani?
Leta pombe.
Hapa ndo kwa shemeji yako. Umeona huu mjumba jinsi ulivyo, na kaniambia ananipa mimi. Yaani ukishaisha nadhani ndo nahamia kwenye huu mjumba.
Hongera mwa bonge la jumba. Sikuta mlango kuna vyumba sio 10 vyafika.
10 tu. Yaani ni zaidi ya 10, alafu sasa cha ajabu kila chumba kina choo chake.
Oya. Njoo mwanangu. Nyanyuka.
Mwache.
Nyanyuka.
Kwani nini?
Haya, huyo aondoke hapa.
Ngoja ngoja, huyu mimi na kesi naye.
Toka naye. Kesi yake.
Ngoja Naongea naye mara moja na Dakika mbili tu.
Hapana. Hatukubali.
Udai kumbe. Deni hakuna, twenzetu kule nyumbani.
Deni hakuna. Hatukubali.
Deni hakuna.
Mnamwacha. Mnamwacha ni kulibaka huyo. Wewe ni kulibaka.
Mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani kuna mengi ya kuona.
kwenye Kivumbi we Kivumbi
Kwanza oya, uje. Sikiliza kwanza. Tulia basi kwanza, tulia kwanza.
Wataka kunivunja yai.
Unajua chokifanya sicho.
Nini?
Oya mimi Tila.
Tila.
Ushanijua?
Bonge la nyumba. Yaani nahisi vyumba 10 pia vyafika humo ndani.
Dada ukiingia humo ndani, yani yeah.
Kila siku itakuwa naja kwa shoga yangu. Au itakuwa katoka.
Sikiza nikwambie. Sio kusema nimekuta kwa shemeji yako, alafu kesho na kesho kutwa waja kupindua meza. Tuambiane tu ukweli, sisi wanawake hatuaminiani.
Sina mambo. Amina mambo yako wapi? Sio mwenyewe sina tabia hizo.
Hata kaiwe kweli.
Kweli nakuahidi.
Sawa.
Utakuwa mwenyewe panda maua, mboga mboga nini. Alafu kuna upepo.
Itakuwa katoka.
Sasa shoga yangu, usimpige hata simu.
Tatizo simu nimesahau nyumbani.
Basi sawa, tuondoke, tutakuja siku nyingine.
Kwa kweli hapa
Leo unakunywa mpaka poteza kumbukumbu mshikaji wangu.
Nishakumbuka.
Mbona unatengeneza pombe rafiki yangu wewe?
Tila mshikaji wangu. Leo tuna maadili yetu. Tunafanya kesho tukafanya kazi.
Sikiliza basi kwanza, tulia kwanza. Wewe mshikaji wangu umeenda kupeleka kwenye kazi kule, wewe nani uchukue kuni zile ukauze, mrudishie jamaa hela zake, umeondoka moja kwa moja. Afu lenyewe naona si ndio ushanywa hapo, una shilingi ngapi kwanza?
Ana hela. Jamaa sikafa.
Nani mtulie
Mambo kusachiana. Wewe kunibia zangu.
Tulia basi kwanza.
Jamani mwizi.
Wewe tatizo wewe.
Mwizi. Wewe kunibia.
Wewe tulia wewe. Mbona taweke mshikaji wangu? Mbona tombo ya ajabu wewe? Mbona kunjezia nzi mshikaji wangu? Acha mambo yako kibogebwege bwana.
Kuna mavya.
Tuliza akili zako, nisikilize vizuri. Sawa. Mbona watu wanakuwa na mambo ya kipumbavu mshikaji wangu, yani wewe mtu mpaka unatoka mvi na kwamba ajabu ajabu namna hiyo ubadiliki. Wewe binadamu aina gani wewe?
Mbona
Sikiliza mwanangu.
Ndio.
Nataka kurudisha pesa ya watu.
Sawa.
Iko wapi sasa? Iko wapi? Iko wapi?
Nani?
Nini? Mamoneo.
Hamna, sio kama namuonea huyu anatoka kijinga mshikaji wangu.
Hapana. Mambo ya kijinga.
Sasa sikiliza mwanangu. Fanya mpango rudisha hela ya watu.
Sawa.
Yaani ushanitia lawama mshikaji wangu. Ushanivua nguo mwanangu yani.
Haya no.
Wewe ndio mambo ya ajabu mshikaji wangu wewe.
Pango mwanangu.
Nakwambia
Mimi ndugu yangu.
Wewe nini?
Na mipango ya ndoa. Jambo la hili sasa, kwa nini walipindisha da? Lipomweleza wangu baba alikataa, alikataa, akasema.
Sasa mama, kama tulivyozungumza, lakini nilikuwa nimeghafilika kitu kimoja. Yule bwana kwa siku ambayo ameleta siku ya shughuli yenu, itakuwa mimi niko safarini kikazi, isipokuwa tu Nimezungumza na baba yako Mzee Kombo. Shughuli zote hizi mtakwenda kufanyia kwa babako Mzee Kombo na nimekushampa taarifa. Kwa hiyo ukae ukilijua nawe utajiandaa ile siku ikifika, unaweza kuondoka siku moja kabla au siku ile ile mapema asubuhi ukaenda kwa babako kule. Kila jambo limekamilika mwanangu. Mimi nitawatakia heri. Tumeelewana mama?
Sawa baba, hamna neno.
Nitawatakia heri, mfanye shughuli salama. Naye baba yenu akimaliza atatufahamisha inshallah.
Baba, mimi sina wasiwasi, nashukuru bora Mzee Kombo analifahamu hili babangu mdogo.
Naam.
Limeisha babangu.
Basi inshallah.
Itaisha salama tu.
Kila la heri mama.
Basi inshallah babangu.
Uwe kivumbi tifu.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Uenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.